Tunakumbuka kwani wakati wa sherehe za mapinduzi za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi haya mwaka jana 2024, ambapo Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid aliweka jiwe la msingi la mradi huu. Binafsi nimefarijika sana kuona uwekezaji mkubwa kama huu umeweza kutekelezwa, kwanza ndani ya muda na pili kwa kuzingatia miongozo na masharti yote yanayohitajika katika uwekezaji wa visiwa vidogo vidogo. Kwa tuwapongeze sana wawekezaji wetu, na mimi niwaambie hongereni na asanteni sana. Nimearifiwa pia kuwa mradi huu wa Bawe Island ni mradi wa tatu kuwekezwa na wawekezaji hawa hapa Zanzibar. Wawekezaji hawa wamewekeza katika miradi ya hoteli ya Gold Zanzibar uliopo Nungwi. Nataka niwaambie nimekwenda, nimelala pale na nilipumzika kwa murwa mkubwa. Lakini pia wamewekeza katika kisiwa cha Prison Island huku baada ya kisiwa hiki wamewekeza kule pia, na hii ni ishara tosha kwamba wawekezaji wetu wanaridhika na mazingira yaliyopo ya kufanya uwekezaji, lakini pia mazingira ya utawala. Urasimu umepungua kwa kiasi kikubwa, sheria zetu tumezirekebisha vizuri zaidi, na kwa hiyo wawekezaji wanavutika na hali tulionayo, mbali ya kusema uzuri wetu wa Zanzibar. Vile vile uwekezaji huu hapa Bawe hadi sasa wawekezaji hawa ndani ya hapa Bawe wameshawekeza jumla dola za Kimarekani milioni 42. Hiyo si pesa ndogo ndugu zangu. Zote zimemiminwa hapa Bawe. Nimezungushwa kwenye mradi, nimeona kuna uwekezaji mkubwa wa kutengeneza umeme wa jua, na ile ni investment kubwa, lakini wana mradi mkubwa pia wa kuchukua maji ya chumvi haya, kuyatoa chumvi yote na kufanya maji kwa ajili ya matumizi ya hoteli. Huo pia ni mradi mkubwa, na ndio maana gharama imepanda, imekuwa kubwa kiasi hiki. Naamini kwa dhati maamuzi ya kufanya uwekezaji huu wa tatu umetokana na uzuri na haiba ya visiwa vyetu pamoja na imani kubwa alionayo kwa serikali na sera zetu nzuri. Hongereni sana na asanteni sana kwa imani mliotupa kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwekeza hapa Zanzibar. Ndugu zangu, uongozi ni kuona mbali. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Dokta, aliona mbali na kuja na wazo la kukodisha visiwa vidogo vidogo kwa wawekezaji, ikiwemo hiki kisiwa cha Bawe ili vitunufaishe. Ndugu zangu, visiwa hivi tulikuwa tuna visiwa ambavyo vingeweza kujenga uchumi wetu Zanzibar, lakini kwa lugha za kule mitaani tunasema uchumi tulikuwa tumeukalia. Uchumi tuliukalia. Kisiwa hiki kilikuwa kinatumika na wavuvi tu, wakesha kuvua, tulichokuwa tukipata ni samaki pale kwenye soko la Malindi. Nadhani ndo karibu wakitoka hapa wanakwenda kuuza, basi ndio faida tulikuwa tukipata. Faida nyingine labda kwa wale vijana walikuwa wakivuka hapa kuja kufanya mambo yao huku, kustarehe, kuona bichi za bahari kisiwani, basi ndio faida tulikuwa tukipata. Lakini leo mradi huu uliojengwa hapa Bawe unaleta ajira 400 za watoto wa Kitanzania. 400 za watoto wa Kitanzania. Mradi huu umeleta ajira wakati wa ujenzi, unaleta ajira katika uendeshaji wake. Lakini mradi huu utalipa kodi ndani ya serikali yetu, utatufanya tuinue mapato. Mradi huu utakuza jina la Zanzibar. Si muda mrefu Bawe Island itakuwa inatamba kwenye mitandao huko, na watu wote tukienda nje wataimba Bawe Island, Bawe Island. Kwa hiyo mradi huu una faida kubwa sana. Visiwa hivi vina faida kubwa sana katika kuweka uwekezaji. Ndugu zangu, nalotaka kusema, kila jambo jipya lina mambo yake. Lilipotangazwa visiwa hivi kukodishwa kwa wawekezaji, tulikuwa wakali kidogo, lakini nilisema nilipofungua Kizimkazi, it seems impossible until It is done. Kila kitu kinaonekana hakiwezekani mpaka kifanyike. Leo ndugu zangu, niambieni, nani anajuta kuwa na mradi kama huu kwenye kisiwa hiki? Hakuna anayejuta kuwa na mradi kama huu. Mradi huu kama ilivyosema unaleta ajira, lakini utakuza mapato, utainua jina la nchi yetu Zanzibar. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nidokeze kidogo, lakini mbali ya uwekezaji huu, kama nilivyosema, watu wana hoteli tatu Zanzibar pamoja na wawekezaji wengine, lakini utalii hauendi peke yake. Utalii unakwenda na sekta nyingine, ndipo unaposhamiri. Nilikuwa napitia mpango wa maendeleo wa Zanzibar, utekelezaji wa ilani na ahadi zijazo katika utekelezaji wa ilani. Nimeona kuna mambo kadhaa ambayo yatatekelezwa ndani ya Zanzibar na yataungana na sekta hii ya utalii kufanya uchumi wa Zanzibar uwe endelevu. Nataka niagusie mambo kidogo, na kabla kugusia niwapongeze sana ZIPA kwa kusimamia vizuri uwekezaji kwenye visiwa, lakini kusimamia vizuri uwekezaji ndani ya nchi yetu. Na naomba msiwe compromised kabisa kabisa kabisa. Maendeleo yetu lazima tuyasimamie wenyewe. Sasa niliposoma nilikuta mradi huu unashikamana na mambo kadhaa. Unashikamana na mambo kadhaa, na nimeona kwamba mbali na mazingira mazuri ya uwekezaji, lakini serikali yetu imedhamiria kufanya mambo mengi ambayo pamoja na utalii yatakuza mambo hayo ili kuleta maendeleo endelevu. Na la kwanza ni uwekezaji katika mabandari. Kumetajwa bandari kadhaa ndani ya maandiko yale. Kuna uwekezaji katika bandari ya makontena na mizigo Malindi, bandari kavu ya Maruhubi, uwekezaji katika bandari ya makontena Fumba na bandari ya makontena mkoani Pemba. Lakini vile vile kuna bandari mpya ya kisasa ya abiria na mizigo Maruhubi Mpigaduri, na uwekezaji katika miundombinu ya kushusha mafuta ya gesi kule Mangapwani. Hii yote ni sehemu ya mikakati ya kuimarisha uchumi endelevu ndani ya nchi yetu kupitia mabandari na kupitia uchumi wa buluu. Haya ni maono makubwa ndugu zangu.